Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kama ulikuwa unawaza kwamba Harmonize ameshakata tamaa kumfuatilia mwanamama Kajala Masanja, naweza nikasema kwamba ndugu yangu ondoa hilo wazo, kwa sababu Harmonize ameweza kuposti video kupitia page yake ya Instagram. Ameweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na yeye pamoja na Frida Masanja, lakini vile vile ameweza kutuonesha kitu chengine tena ambacho ni mahususi kabisa kwa mwanamama Frida Masanja. So hapa ni mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Sasa bwana, ukipita sasa hivi katika page ya Instagram ya Harmonize utaona kwamba ameweza kuposti video akiwa katika parking ya magari, na katika video bwana Harmonize ameweza kusema kwamba ni zawadi nyingine tena kwa mwanamama Kajala Masanja ili tu aweze kukubali msamaha wake na waweze kurudiana wawe wote kama pale awali. Na vile vile bwana Harmonize ameweza kuzungumzia masuala ya kuchelewa kufika kwa hilo gari, na hii itakuwa ni gari la pili kwa Harmonize kuweza kumnunulia Kajala Masanja ili mradi tu Kajala aweze kurudi kwake na maisha yaendelee kama kawaida. Sasa bwana, katika hiyo video Harmonize ameweza kuzungumzia vitu vingi sana kuhusiana na yeye na Kajala Masanja, lakini moja ya vitu ambavyo Harmonize ameweza kuzungumza ni kwamba yeye alikuwa anaishi nyumbani kwa Kajala. Yes, ni kitu ambacho hata wewe nahisi utakuwa hujawahi kufikiria kwamba Harmonize alikuwa anaishi nyumbani kwa Kajala. Kitu ambacho sisi tunajua ni kwamba Kajala ndiyo aliyekuwa anaishi nyumbani kwa Harmonize. Kumbe hata Harmonize na yeye alikuwa akiishi nyumbani kwa Kajala. Ni kitu ambacho hata Kajala hakuwahi kukiongelea mahala popote pale akisema kwamba Harmonize alikuwa akiishi kwake. Lakini vile vile hii ni kwa mara ya kwanza tumeweza kuona kwamba Harmonize ameweza kuzungumzia hii issue kusema kwamba yeye alikuwa anaishi nyumbani kwa mwanamama Kajala Masanja. Hii yote ni kwamba Harmonize bado anaendelea na mipango yake ya kumwomba msamaha Kajala Masanja ili waweze kurudiana na maisha yaende kama vile ilivyokuwa pale awali. Sasa bwana, katika page yake ya Instagram Harmonize ameweza kuposti hiyo video na katika caption ameweza kuandika kwamba I'm sorry I love you my boss lady Winnie Frida. Hichi ndio kitu ambacho Harmonize ameweza kukiposti kupitia pale Instagram, na hii ndio caption ambayo ameweza kuiandika akiomba msamaha kwa Kajala Masanja kutokana na zile situation ambazo zilitokea hapo nyuma. Sasa bwana, mimi nisiwe muongeaji sana, before sija sound out nitakuwekea hapo hiyo video ya Harmonize uweze kumsikiliza na wewe akiwa anazungumzia kuhusiana na hayo magari mawili, lakini vile vile akizungumzia kuchelewa kwa kufika hilo gari na akitoa sababu kwa nini hilo gari limeweza kuchelewa. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Mimi Official Rizma Lizwa Mama nimepewa nguvu na shule bora kabisa udereva ambayo ni NewVisionVTCDrivingSchool. Hawa bwana ndugu yangu ndio wamenishika mimi mkono Official Rizma Lizwa Mama mpaka kuweza kukuletea updates mbalimbali. Lakini nikwambie tu kwamba shule hii ndugu yangu ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Na vile vile bwana, shule hii ina matawi yake mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram hapo na kuandika NewVisionVTCDrivingSchool. Lakini hata pale Google ndugu yangu unaweza kuwatembelea na kuandika NewVisionVTCDrivingSchool kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. New Vision VTC Driving School wanakuambia kwamba wanakufanya wewe kuwa dereva bora. Unasubiri nini ndugu yangu? Wai sasa hivi NewVisionVTCDrivingSchool ili wakufanya wewe kuwa dereva bora na sio tu kuwa bora dereva. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama. Tukutane next time.
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi ndio, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao.
Kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basketi. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo.